Ananiambia nifuate mila.
Hebu sikia.
Huyu ndio
Kama huyu ananiambia
Uliza bibi yako.
amempea mimba na yeye ndiye alienda na yeye.
hivyo, ndio ulimwambia
Mimi
Sikia.
hivyo, ndio ulimwambia mila.
sitaki kujua.
Uliza bibi yako.
Wacha kulete mila
Mimi hata sikutaja
Uliza Nyaito.
ya Waluhya kwa Kisii.
Uliza Nyaito.
sijaongea
Hiyo ni ya
Ai.
mambo ya mila.
Waluhya.
Wewe ndio unafuata mila mila.
Ama ni yule bibi ameoleka huko
Wewe
Enda
Mluhya ndio
nimekwambia uliza huyu.
huko.
Ai, uliza huyu, uliza huyu.
alikuelezea mtoto anakufa?
Unaleta mambo ya mila hapa wewe.
Uliza Nyaito ndiye anajua.
Kwa nini?
Ai. Si ndiye ako na Keti, si umuulize ni nini?
Nani?
Nyaito
Ai.
Mimi sina keti.
kukuja kuchukua wewe, mimi nataka wewe ndio ulitoa mtoto wangu mahali nimwacha.
Wewe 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 we.
Mimi nataka mtoto.
Eh?
Wewe, hii mambo inanisumbua sana.
What?
Huyu mama anatoa mtoto kwa nyumba na mimi sikukuwa na hata kidogo, hata kunijulisha analeta mtoto, anatoa mtoto, nataka napatie mtoto wangu.
Mus-
Huyu mama huyu sijui mahali alipeleka mtoto.
Lakini wewe unajua kila
Nataka mtoto. Huyu mama anipatie mtoto mahali alichukua, anitetee mtoto.
Kujeni, kujeni tuketi hapa tuzungumze. Ya?
Hakuna kitu kingine.
Nini hasa kinaendelea? Mama Kate, keti hapa.
Hey, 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 hey.
Keti hapa. Keti hapa.
mimi hata nimechoka na maneno kila saa kila saa.
Kwani kila wakati sina amani?
Mimi nasikia kuchoka sasa.
Wewe leta mtoto mahali ulipeleka. Mtoto ako wapi? Ulisema ulimlete hapa, ako wapi? Ako Eh?
Alimpeleka kwa ile studio ingine.
Ako wapi? Ako wapi mtoto? Si ni wewe nauliza, kwani unanyamaza?
Baba Kate.
Hmm?
Si hata wewe unajua mila na desturi za Wakisii.
Hapa?
Wewe unajua ama hujui?
Mila gani? Mila gani?
Nataka ujibu, unajua ama hujui?
Unaniuliza saa hii kwa nini unatoa mtoto kwa nyumba ndio unakuja kusema mila?
Ah, juu wewe ni Mkisii. Ah, niambie, nataka ujibu kwanza.
Mila gani? Nani alikuambia hiyo mila?
Jibu kwanza hiyo. Ah, nakwambia unajua ama hujui?
Mimi sijui. Hiyo unaniambia sijui.
Hujui? Basi mila ya Wakisii, ukishapata mimba na Mkisii, huwezi enda na huyo mtoto.
Hmm? Mm.
Na iko hivyo. Na mimi kwa sababu ninajua, siwe ni Mkisii na nilijua kitambo sana, na ndio sababu nilikuachia Keti.
Mm. Mm. Ndio sababu ulinimwachia. Mhm.
Juu nilijua nikienda na Keti atakufa na nikamwacha.
Mhm. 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 Mm.
Saa hii wewe unataka mtoto wangu aumie, si unajua ako na mimba?
Aumie aje? Aumie aje? Aumie aje?
Haujui kama ako na mimba?
Uliniongojea. Unataka kujipanga kwangu? Unajipanga.
Si mimi nilikuwa najua utakataa, nilijua utakataa,
Kujipanga utoe mtoto kwa nyumba, umlete, umtupe. Nimpatie basi. Nipatie.
nilijua utakataa, na ndio sababu Baba Kate, siwezi kubali mtoto wangu aumie, siwezi kubali, siwezi kubali.
Nipatie. Sasa ulimpeleka wapi? Ulimpeleka wapi? Ulimpeleka wapi? Ulimpeleka wapi?
Juu hata wewe unajaribu kufunika kitu ukijua vizuri hiyo kitu ifai.
Ulimpeleka wapi? Mimi
Kwa nini unafunika?
Kitu nataka hiyo tutaongea nikiona mtoto.
Unafunika kwa nini?
Maneno ya kuniambia ati mila sijui ni mimi ndio Mkisii, si mimi ni Mkisii.
Na si unajua ukweli?
Ulinikubali, si ulinikubali?
Si unajua ukweli? Na si unajua ukweli?
Tukasaa na wewe.
Mbona unataka mtoto aumie?
Ukatoka, ukaniwachia mtoto.
Mbona hutaki kumwambia ukweli?
Mtoto mbona unamfukuza? Unatoa mtoto kwa nyumba. Mtoto alienda akakuwa chokora. Nimemleta achamaliza hata wiki moja. Tena unapeleka mtoto. Tena anaenda wapi?
Mimi hata sijui mali yako, sijui, sijui.
Ujui? Ujui? Wacha kuniambia hivyo. Mama Kate, ukitaka tukosane niambie hivyo. Hatujui.
Kama ni kukosana utakosana tu, kwa sababu mimi sijui mahali mtoto
Hiyo ndio umepanga.
Kate alienda wapi?
Utaki amani,
alitoka.
Kate
utaki amani.
Alitoka peke yake, mimi akaniambia na yeye ameenda.
alienda wapi?
Sasa mimi sijui alienda wapi.
Mliachana aje?
Aliniambia ameenda kwa sababu nilimwambia ukweli, nilimwambia ukweli Baba Kate, nilimwambia ukweli.
Wakati ulianza, mlianza aje kutoka kwa nyumba? Mlianza aje? Uoni makosa yako? Utaki kuona makosa yako wewe? Utaki kuona?
Mimi siwezi taka mtoto wangu aumie, na ninajua ataumia juu ni kitu ninajua vizuri sana.
Aumia aje?
Wewe si unajua ako na mimba, si unajua ako na mimba, na si unajua ako na mimba Nyaito.
Keti ako na mtoto sahi. Ako na mtoto ataenda kuumia. Ako na mtoto. Mimba ni nini? Atafika wakati wa kuzaa. Sasa huyu alikudanganya ni vile ni ule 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 tu. Labda ulisengenywa wakati uliniwachia mtoto ukaenda na vile ulirudi, sasa wameanza kuleta hiyo maneno tena.
Mimi ninajua ukweli na ninajua ukweli kabisa, na hiyo ndio ilifanya nikuachie mtoto.
Nani alikuambia? Nani alikuambia? Na mama yangu achakuambia?
Ati nani? Wewe unajuaje?
Nani alikuambia?
Unajuaje? Saa zile nilikuwa nao ulikuwa unajua alikuwa ananiambia nini?
Ai, hiyo ni mtu anakuwekelea maneno na unatoka mtoto kwa nyumba.
Na ndio sababu nilikuachia mtoto.
Nipatie mtoto kwanza ndio niongee.
Mimi sijui ako wapi.
Ai, wacha kuniambia hivyo.
Itabidi uite Nyaito muulize. Mimi sijui mtoto alienda wapi.
Unaleta kelele kwa studio ya wenyewe.
Mimi sio kelele.
Unaleta kelele wewe.
Wewe unaona kama niko na mwenda wazimu?
Mtoto ndio nataka mtoto leo.
Nakuuliza, hii kichwa yangu si mzuri, si ndio?
Mambo mingi, mambo mingi wacha kuniuliza.
Hii kichwa yangu si mzuri.
Si huyo mtoto ndiye alinitoa usi.
Niko na wazimu? Niko na wazimu?
Wakati alinitoa usi ulikuwa.
Ai.
Wewe ni mtu wa kuendaenda. Huyo mtoto wangu ndiye ananijali.
Oh, saa zile nilikuwa nakuja kukuona OC, saa hii unasema mimi ni wa kutembea tembea, si ndio?
Leta mtoto kwanza. Leta mtoto. Ai, hapana.
Hivyo ndio unasema?
Leta mtoto.
Ha?
Haja yangu kubwa ni mtoto nimuone. Ndio tuongee na mtoto.
Nataka kwanza nisikie Baba Kate.
Sikie.
Mila na desturi za Kikisii zinasema nini kuhusu mtoto hajazaliwa?
Mimi sijui nani alimuwekelea hiyo.
Hebu akwambie na aseme ukweli. Wacha kusema mambo ya ujui na wewe ni mzee na unajua mambo ya Wakisii.
Mimi sijui hiyo mambo maneno
Kwenda huko.
Mila zina
Sema
aliwekelea.
desturi zinasema nini?
ukweli. Ya?
Utamaduni na desturi
Ai.
Ndio mtoto bibi, ukioa bibi, hiyo ni mila iliwekwa ili mabibi wasiende na watoto ya watu, wanaenda ovyo ovyo na watoto.
zinasema nini kuhusu?
Eh? Sasa huyu wakati
Najua wewe ni mzee kwanza, eh? Najua wewe ni mzee. Najua wewe ni mzee, eh?
Aseme ukweli.
huyo mtoto
Wacha kuficha ficha.
Kidogo tu, kidogo tu. Najua wewe ni mzee. Nataka unianzie hasa kuanzia pale hii mila iliwekwa na ni nini kilikuwa kimeendelea mpaka ikawekwa hivyo.
Unajua zamani kikwetu mtoto akitungwa mimba na mtu, ndio sababu naona nafuatilia sana mtoto anionese baba mtoto, si unaona hiyo kitu nakifuatilia sana.
Aha.
Lakini huyu sasa ni kuruka, aliruka.
Director, sijui kama tunamuona vizuri. Songa nyuma kidogo.
Wewe sema ukweli, wacha kuficha ficha vitu. Kila kitu iseme ukweli.
Songa tu nyuma bado.
Si ni kwani unakuwa chachi
Songa nyuma bado kidogo.
Ai.
na nikinyamaza?
Nataka useme ukweli Baba Kate.
Kaa hivi.
Kwa hivyo ulimuuza, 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 umeuza mtoto.
Juu sasa wewe unataka kukaa ni kama unataka kuniwekea makosa kwangu. Unafaa useme ukweli juu hata wewe ni Mkisii, hiyo ni kabila yenu, wewe ndio unajua.
Wacha kidogo tusikie mila na desturi zinasema.
Ai.
Yeye niye mzee wa Kisii.
Wacha yeye kwanza aelezee vile aliambiwa ndio akatoa mtoto kwa nyumba.
Haya, wewe niambie vile ulielezewa ama vile wewe unajua.
Sasa kama ni hivyo, mimi sitakangi kuruka ruka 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 ruka, sitaki hiyo.
Nani anarukaruka?
Mi nataka uelezee vile ulitoa mtoto kwa nyumba na ni nani alikuelezea hiyo na nini, ni lini?
Nani anarukaruka?
Ni lini mamangu alikuambia hivyo?
Mimi nakwambia huwezi jua ni lini, huwezi
Ni nani alikuambia?
Kwa sababu hapa
jua ni lini, lakini hiyo ni kitu najua, na ndio sababu nilikuachia Kate.
Mimi ni mzee, nimefikia mahali nafanya kitu kinaonekana.
Juu nilijua huyu naye mzee sijui anakaangaje.
unajua kitu kimoja mzee, staki tujiletee mila zetu na bado staki tuzivuke mila na utamaduni.
Kwani wewe na umezeeka mpaka ukakosa akili?
Si ni kweli? Mila ni kitu kinafaa kiheshimiwe. Mama Kate, nataka wewe uniambie kwa kina, ulisikiaje, ulijuaje kuhusu hizi mila na ni nini unajua kuzihusu ama ni nini umekisikia?
Na hii sio Mkisii, ni mimi yafaa nimwambie.
Stano,
Wacha tusikie kwa pia najua alikuwa amesikia kitu.
wewe nyamaza, nimeona unaficha. Unaficha nini? Stano, mimi kulingana na venye najua na venye nishasikia mpaka Wakisii wakisema, ukishapata mimba na Mkisii, Mkisii achangi mtoto wake, na ukipata mimba na yeye ukienda na yeye utateswa sana na huyo mtoto, mara kulia, kugonjeka, vitu hata hazieleweki, mpaka umrudishe kwa baba yake, na ukikataa huyo mtoto anakufa. Aseme kama si ni uongo ama ni ukweli.
Baba Kate, nataka na wewe kama mzee Mkisii uniambie mila na desturi zinasema nini na hizi mila zilitoka wapi?
Unajua kuna watu wanapomoa boma ya mtu kweli. Mimi nikikwambia hapa, mtoto anakaa na baba yake, akizaliwa na baba yake. Hii mila ilikuja yani kuzuia watoto wasipelekwe ovyo ovyo na watu hawakawazaa. Unaona sasa? Hiyo ndio mila ilikuwa inawekwa hivyo. Na hiyo mtoto huyu alikuwa anamdanganya hata atakufa, achasaliwa kukufa. Mtoto wangu sijui kama ako mimba ama hana mimba. Mtoto achasaliwa anaenda kukufa. Huyu mtoto anasema anaenda kukufa, ni mtoto gani? Si ni kujitetea huyu? Na yule watu wale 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 wananifuata kutoka zamani, akatoka kwangu, ndio hao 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 tena wanaweka hii. Wanaona amani inakuja, wanabomoa. Wanaona amani inakuja. Uone sasa hii ni kunitafuta, wananitafuta. Ni mtoto gani mtoto wako amezaa mtoto anaenda kukufa?
Baba wewe, Baba Kate, sijui kwa nini unaongeongea hivyo, mbona wewe ushikanishi?
Nasikia kuna bell na ring, bell na ring. Acha niangalie nani yuko kwa gate.
Wewe unashinda hapo ukiongea.
We. Karibu karibu Bwana Nyeti.
Hey, asante. Hey, mmenipigia nikuje huku.
Leo tumeamua tu change mandhari kidogo, mahali safi, tupunge hewa kidogo eh.
Hapa ni mahali safi. Mimi naona kuna maendeleo, hewa safi.
Maendeleo unajua nayo.
Yeah?
Hapa kuna hewa safi kabisa.
Unasikia hata hewa safi ni kidogo. Huku si msituni.
Nataka kupumzika, kiburi iko
Yeah.
Ndio huyo Nyaito wako
vizuri.
Exactly.
anakuja.
Hey. Na pia
Uko na wageni leo?
Kisii mwenzako.
tunao wageni. Nimekuita kwa sababu jambo inajitokeza kila siku. Mama Kate, tulia pale tafadhali. Wacha nikusumbue kidogo tu.
Sawa.
Habari zenu? Habari mzee? Kwa salama? Mama habari?
Naona Bwana Nyaito, sijui kama unasimama pale kidogo tu. Director, nipe luku. Luku nayo na Nyaito amepiga kuanzia kiatu. Naona alikuwa ameamua ni mandhari kabisa.
Niko smart. Hata mahali inanirudisha chini ni huko, lakini ndio maisha hiyo.
Mandhari. Hiyo ndio maendeleo.
Na utamu kwanza. Ai, tamu.
Haya, keti chini tuzungumze Bwana Nyaito.
Mko salama?
Keti chini tuzungumze.
Naona huko na wageni huko.
Uko salama?
Niambie.
Bwana Nyaito.
Naam.
Jana tulikuwa na mazungumzo mimi na wewe kuhusiana hili jambo imekuwa kigugumizi ambayo ni mila na desturi za Kikisii. Lakini swali la kwanza ambayo imetufikisha hapa, yuko wapi Kate? Yuko na yeye?
Mi siko na yeye. Siko na yeye. Jana vile hata tulizungumza na wewe huko tukaongea, si alikuwa na mama yake. Mi hata nilistukia kumuona akiwa na mama yake anabeba sanduku, mtoto yake anabeba pochi yake. So tukazungumza vile tulizungumza. Sasa unajua ile maneno walikuwa anakuja kuniuliza vile, nilishangaa. Nilishindwa. Walikuja kukuelezea ndio nipigie nikuje huko. Na nikaelezea vile iko. Sasa tena saa hii vile nimekuja hapa nashangaa nikiwaona hapa wazazi wake wote, yeye mwenyewe hayuko na mimi sijui yako wapi.
Mlikuwa mnazungumza nini?
Kulingana vile nilitoka, mzee, wacha nielezee sana ile kitu ameniuliza. Sijamaliza kujibu, wewe unaingia tu.
Sivyo.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Kila siku ni kuniambia nikuwe mpole, na upole wangu sijui sasa.
Si ndio uelezewe maneno kama mzazi uridhike.
Sasa nitakuwa mpole nikiendelea kuniumiza.
Nani anakuumiza? Mimi ama wewe mwenyewe unajiumiza na mambo zako za nyumba? Mimi kwa nyumba yako mimi siko. Sikwangi kwa nyumba yako kujua mambo yako inaenda aje.
Naito.
Wewe unajua mambo ya kwangu?
Utaki kuniajiria?
Kwangu unajua mambo yangu? Kwako sijui.
Unakuwa kama kupe inauma ng'ombe mpaka ng'ombe ichinjwe kufe naye ikae huko kwa ngozi.
Wewe ni ng'ombe ikakuuma ukasikia. Wewe ni ng'ombe ikakuuma unasikia ndio useme kupe.
Sasa unakuwa kupe.
Ya juu ya nini?
Sasa hutaki kuniajiria kabisa.
Kivipi?
Wapi mtoto wangu?
Kwani kuna mahali nimekuguza? Kuna mahali nimekuguza.
Wapi mtoto wangu? Mlikuwa mnaongea nini?
Asirare nagukunire.
Ng'ai bono omwana one
Omwana inche ngotwara omwana ogo gose naye okorera omwana oo.
gaki Nyaito otagontiga, gaki otagwancha ontige.
Nikuulize, si wewe ndio unalea mtoto wako? Mimi naweza kukulelea mtoto kweli? Mara ngapi unaniuliza juu ya mtoto wako nakuambiaje?
Bibi yangu alikuletea mtoto mkampeleka wapi?
Mzee, umeharibika kichwa. Unaweza pelekwa hospitali.
Si unajua mimi ni wazimu.
Juzi ulikuwa hospitali.
Sasa mimi ni wazimu tu na sitawacha kuwa wazimu kwa haki.
Hujapona. Juu ya
Hiyo ni haki yangu,
kukosa, hebu sikiza, juu ya kukosa kulea mtoto vizuri, unafanya mtoto, unalialia mtoto ati anahangaishwa sijui wapi wapi, wewe ndio umlei vizuri.
nafuatilia hivi.
Ukilea mtoto yako vizuri, umweke shule vizuri, amalize vizuri, akijitafutia.
Ambia huyo mlipeleka mtoto wapi? Mnipatie mtoto.
Hebu sikia.
Mimi sikukuja hapa story.
Nataka muniambie the
Sikukuja.
Mimi nilikuwa nakuelezea, nilikuwa naelezea vile.
last, nataka nisikie the last 2 hours ya Kate ile alionekana, Mama Kate.
Ati nini?
The last 2 hours before Kate asijulikane kule yako.
Before ajulikane kule hapo.
Inanisumbua nijua
Before ajulikane kule, before aende missing.
Mimi sijui Kate yako wapi. Sijui venye tu tuliachana na yeye.
Nataka uniambie
Vile mlianza, vile mliwachana, ndio unaulizwa.
vile mlianza before mkuje studio.
Ona, usinipigie kelele. Usinipigie kelele. Usijaribu kuniongelesha ni kama unataka kuongea venye unataka. Unyamaze, mimi mwenyewe niseme venye nasema, lakini sio uanze kunipigia kelele.
Mimi ni tepe, napiga kelele.
Kate si tulikuwa na wewe na yeye. Si tulikuwa na yeye kwa studio. Na Kate
Before mkuje studio mlikuwa mmetoka wapi?
tulikuwa tumepatana na Kate na nikamuelezea. Kwanza ndiye alinielezea mambo ya mimba ya Nyaito.
Na venye aliniambia, niliona kama mimi mzazi, juu ninajua mambo kila mahali ninajua. Ninajua mambo, nimeolewa na Mkisii sana. Na ninajua mambo ya Wakisii kama mila zao na desturi zao. Ukibeba mimba na Mkisii lazima ukae, akae, aachangi mtoto wake, lazima akae na huyo mtoto wake. Na ukienda na yeye atakusumbua na baadaye hata ukicheza atakufa. Na hiyo sababu ndio ilifanya nikaacha Kate. Wakati nilifikiria nikiwa peke yangu, nikaona huyu mtoto wangu nikimwacha bila kumwambia ukweli atakuja kuteseka na huyu mtoto. Hata ni baadaye huyo mtoto huenda akakufa juu hata kuwa amejua ni kwa nini. Mimi kama mzazi niliona nimwambie na hata nimletee Nyaito aweze kukaa. Na si ati nachukia Kate, nampenda sana.
Niletee mtoto mimi. Mtoto.
Nyaito, mimba ni ya nani?
Ngoja kidogo kutoka hapo.
Si mimba ni yako. Ndio tu nilikuja.
Nani alisema ni yangu?
Wacha tusikie the last 2 hours zake Kate.
Nani alisema mimba ni yangu?
Ni Kate mwenyewe, hata mimi nilisikia akisema.
Hai. Hai, hapana.
Hata yeye mwenyewe alisema. Wakati tulifika si alisema.
Kate, sikiza.
Yeye mwenyewe aliniambia. Na sioni kama Kate ako na wazimu, Nyaito. Huyo mtoto si mwenda wazimu.
Wacha nikujibu. Nikujibu.
Na hawezi ongea kitu ajui.
Nikujibu.
Na mimba si ati ni mchezo hii watu wanacheza hapa.
Hata unanifanya ombi inanisumbua.
Mimi siongelei maneno ya
Mnanisumbua.
Haya.
mimba hapa.
Napigiwa simu na ni mkubwa yangu ananipigia simu.
Mwambie aache kwanza.
Unaona mkubwa ananiuliza nimeenda wapi?
Wacha mambo ya mkubwa, hata mimi ni
Nyinyi wacha niwaambie. Wacha niwaambie kitu kimoja. Wewe Kate, mtoto wako alikuambia ati yako na mimba yangu.
Ati mkubwa.
Na hukukataa, na alikuja akasema na hukukataa Nyaito.
Bwana yake sikiza. Hata huyo mkubwa naye ananisumbua, nitaizima sasa. Hata hii simu Musa wewe kuiona. Pole sana.
Hii inalia hivyo.
Mnacheka.
Na afadhali simu ingine.
Oh, badala mulie. Fanye hivi, fanye
Hii sasa hii ni simu.
Hiyo king'oro ya Kericho inaitana watu wa kuchuna chai, ndio simu unasema.
hivi. Hiyo toi hiyo nabeba.
Ate toi, toi.
Hebu utoe hapo uone.
Ngoja, mnapotea kutoka
Toi.
Wewe wachana na simu mzee,
kwa mimi.
Ona, mimi nimekuja sana juu ya hii maneno umeniita hapa.
tuongelelee simu. Ai.
Nimegundua umeniitia hao wazazi wa Kate. Unaona? Wanajipeleka hivi, mara wako huko, mara wako huko. Kate alikuwa na bwana yake wakifanya biashara zao. Na hiyo kitu nimesema mara nyingi, hata sitarudia tena. Sasa imefika mahali mimba ni ya bwana yake, wanageuza mimba ni yangu.
Sasa Kate ni mwenda wazimu kweli?
Hata msichana naye amechanganyikiwa kulingana vile waliwachana na bwana yake, ni kama ajui ni nini inaendelea, anashindwa atafanya aje.
Hapana.
Na wale wanafanya anahangaika, wazazi wake,
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sidhani kama Kate ni mwenda wazimu.
wazazi wake. Sasa kama ngoja, kama jana, hebu sikiza, sikukataa aje, sikukataa aje.
Mbona wewe hukukataa? Mbona hukukataa? Mbona hukukataa? Si Kate tulikuwa na yeye. Mbona hukukataa? Sasa hivi umeanza kukataa. Unasema ni ya bwana yake na alisema ni yako. Mbona hukukataa?
Mimi
Sasa hivi unakuja kukataa.
nimeshaitika. Kuna mahali umenisikia nikisema ni yangu?
Ai, tena kwa hivyo Kate ni mwenda wazimu.
Sasa ni kurudia maneno, vitu nataka ongea, mtoto ako wapi?
Nyamaza mzee, mimi naongea na bibi yako, wacha kuniambia vitu zako hapa. We ni nani?
Niambie mtoto ako wapi?
We si Baba Kate.
Wewe na huyu.
Baba Kate.
Nani?
Na huko napanganga wewe ndio kuchunga huu mtoto yako vizuri. Ukacheza cheza na mama yake akaenda. Mahali alienda amerudi. Ndio mnaangaisha huyu mtoto. Na mtoto amepata bwana yake.
Mimi nataka mtoto wangu, wewe na huyu.
Na huyu bwana yake alikuwa ameenda kazi yake. Akaniwachia ile nini biashara wanafanya. Hebu niangalilie hiyo biashara.
Sasa tulikuja kuongea maneno ya mimba hapa.
We wacha. Wacha. Mzee wewe ndio umeharibu boma yako.
Si huyo mama anajua mwenye alimweka mimba na anisema ni huyu.
Ukai vizuri kama mzazi. Kwani wewe ni mzazi nusu?
Si huyo mtoto anajua mwenye alimweka mimba anasema ni wewe.
Eh?
Kwani ni wazimu?
Mama Kate, wacha nikuulize.
Wacha kuita, unaniita wazimu, unaita mtoto wazimu.
Wewe unajiita Mama Kate. Nani alilea nini Kate mpaka akakua mpaka amalize shule? Si ulikuja kumpata akiwa na mali?
Baba yake.
Hiyo mali unajua alitoa wapi?
Mimi sitaki kujua. Ile nataka kujua ni hiyo mambo nilikwambia Nyaito, na tuliongea.
Utaki kujua aje? Utaki mambo wewe ulikuja ukajua mimi.
Nikakwambia huyo mtoto aliniambia mimba ni yako. Na ninakwambia kwa nini nilisema ukuje.
Pole. Pole.
Huwezi niambia pole, labda uambie yeye.
Mimba si yangu.
Juu mimi sikukua.
Mimba si yangu, ni ya bwana yake.
Mimi sikukua. Yeye tu ndio anajua na alisema ni wewe. Mbona hakusema bwana yake?
Mimba ni ya bwana yake.
Sasa nitajuaje? Na alisema ni wewe na ni wewe.
Kwani wewe ni mzazi, si ndio?
Ai.
Wewe ni mzazi. Unajua msichana akiwa na marafiki
Mbona hakusema ni ya Stano?
Ni nini hii mnaongea
Mbona hakusema ni ya Stano?
anakuambiaga wote.
lakini?
Mbona hakusema ni ya huyu?
Anakuambiaga marafiki zake wote.
Ai, wewe wacha.
Eh?
Hii ni nini mnaongea?
Hebu
Ni mtoto ni
Tunaongea kuhusu mimba na mtoto.
mchunge nyumba yenu.
ya nini?
Mchunge nyumba yenu.
Ni kwa sababu nilifanya nimwambie
Mimi naona mtalimana.
Wacha kuuliza maneno ya Keti
aende kwa Nyaito. Ai.
Mtakuja kulimana hapa.
Nyaito. Keti ndiye anauliza
Kwenda huko.
Wana wewe, wacha venye wana wewe.
Nyaito mimba.
Nataka uniambie ile mila ya Wakisii inaendanga aje saa hii?
Hey!
Na saa hii ndio nataka.
Unataka mila?
Niwekelea maneno
Na desturi yao.
Mila ufanyie nini?
Nataka kujua.
na
Juu nilisema na nikakwambia, na sasa wewe unakaa ni kama unanipeleka hivi.
Unanipeleka wapi hapo?
Kwa nini usemi ukweli?
Mimi siongei maneno ya wakuka na watoto.
Mbona wewe usemi ukweli? Sasa sikia wewe si kukaa.
Mimi siongei hiyo.
Ai, wewe acha wewe.
Mimi nimeshakuwa kuka na niongee maneno ya kuka na watoto.
Na kwa nini usiongee ukweli na ukiona mahali panaharibika unasema?
Ate mila, mila. Hii kanisa unaomba, hii kanisa tunaendaga kumbe ni kujidanganya.
Mbona wewe unafunika? Ai, wewe acha.
Unaomba vizuri sana, unaomba vizuri sana.
Hapana, hapana. Lazima useme.
Nini?
Lazima useme mila za Wakisii kuko aje.
Ni kuhusu nini? Na vile nilieleza, ama
Ai, ulieleza, hujaeleza,
simulimane.
unaweka masikio nyuma.
Fanya hivi.
hujaeleza. Wewe unapeleka hivi unafunika
Nyorosha masikio ende
Shikana mpigane juu ya
mahali.
mbele
mtoto wenu.
Ai, wewe acha.
usikie.
Hamulei mtoto
Ai.
Siwezi kurudia vitu saa yote kurudia.
vizuri, ndio mnaanza kupigana hapo. Simpigane.
Mbona hutaki kusema ukweli?
Ai.
Ni ukweli gani?
Wewe uko na mtoto na uko na Kate. Na unajua vizuri penye mambo inaendanga.
Nini? Ehe.
Unarudi unaanza kuficha ficha hivi. Unaficha ficha alafu ikiharibika ni uta.
Si tulipatia huyu na alisema ni huyu.
Hata mlinipatia mzee.
Siwache mtoto asaliwe, nipelekee huyu.
Mzee wewe ni mgonjwa.
Kwani
Hata ulinipatia mtoto.
unatoa mtoto kwa nyumba unaenda kuuza ndio niambie ati mila.
Sasa wewe utapeleka mtoto peke yake bila mama?
Mila nifuate mila ama nafuata mtoto? Mimi sifuati mila, nafuata mtoto.
Ai, wewe enda huko hata wewe.
Mimi sifuati mila, nafuata mtoto wangu.
Ah, wewe acha.
Mimi sifuati mila.
Ile unanipigia kelele.
Ate mila nifuate mila, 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 mila.
Kama hivyo ndio unaongea.
Unaimba mila, mila.
Mzee anafaa kuongea ukweli. Nini?
Mila nini?
Ai.
Mimi nataka mtoto. Kai. Ate nifuate mila. Nifuate mila, taona mila wapi? Mila ni mtu gani anaitwa mila? Niende kufuata nimlete hapa. Ani akuwe kama Keti, ate nifuate mila.
Sasa wewe unaongeaje?
Mimi nafuata mtoto.
Nakuuliza wewe unaongeaje sasa? Wewe unaongeaje wewe?
Anakuambia mimi nafuata mtoto.
Wewe unaongeaje?
Sifuati mila. Mila ni nini?
Wewe unaongea? Wewe unaongea nini?
Si tunaenda kanisa.
Sano.
Tunasema mila itupwe.
Si ufanye huyu mzee hata anaweza kuanguka
Pepe ende. Ni
Lazima kila mtu
hapa.
mila gani sana
asimame.
Mimi
Wacha
nataka kufuata?
nilimuona hospitali
kusema
Nataka mtoto wangu hapa.
siku nyingine, ataenda
wapi?
Nataka
hospitali huyu.
We.
mtoto. Ongea na huyu wewe.
Yeye ndiye mtoto.
Ongea na huyu.
Ah, we ni
Ananiambia nifuate mila.
Hebu sikia.
huyu ndio
Kama huyu ananiambia
Uliza bibi yako.
amempea mimba na yeye ndiye alienda na yeye.
hivyo ndio ulimwambia.
Mimi
Sikia.
Hivyo ndio ulimwambia mila.
sitaki kujua.
Uliza bibi yako.
Wacha kulete mila
Mimi hata sikutacha
Uliza Nyaito.
ya Waluhya kwa
mambo.
Uliza Nyaito.
Kisii.
Sijaongea
Hiyo ni ya
Ai.
mambo ya mila.
Waluhya.
Wewe ndio unafuata mila mila.
Ama ni yule bibi ameoleka huko
Wewe
Enda
Mluhya ndio
nimekwambia uliza huyu.
huko.
Ai, uliza huyu, uliza huyu.
alikuelezea mtoto anakufa.
Unaleta mambo ya mila hapa wewe.
Uliza Nyaito ndiye anajua.
Kwa nini?
Ai. Si ndiye ako na Keti, si umuulize ni nini?
Nani?
Nyaita
Ai.
Mimi sina kitu.
kukuja kuchukua wewe, mimi nataka wewe ndio ulitoa mtoto wangu mahali nimwacha.
Wewe, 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 we.
Mimi nataka mtoto. Sitaki mila. Ati nifuate mila.
Mzee, nimekwambia mwenye unafaa kuuliza
Mulimane.
Bwana Nyaito,
ama sijakwambia?
Simumpigane hapa.
Wewe.
Ai.
Mzee,
Wewe ndio ulileta hii maneno kwangu wewe.
wacha kunigusa, unanipaka uchafu.
Wewe.
Unanipaka uchafu. Kwenda huko. Wacha kunipaka uchafu. Hebu niangalie kwa hii nguo, hizi nguo zangu unaweza kupeleka kwa dobi ama wapi?
Wewe uko ndio uko na miguu.
Hiyo shangu na dobi round bana.
Umebatizwa sasa.
Unakaa tu fwe.
Umebatizwa sasa.
Sio dobi ati inapigwa pasi, ati inapigwa pasi ya makaa.
Tunatoa kwa topi. Hiyo ndio matarau. Hiyo ndio matarau unaniletea.
Mzee, hauna adabu wewe.
Hiyo ndio matara.
Umeshindwa hebu sikia,
Wewe usiniambie uzenzi yako.
usiniguse, usinipake uchafu. Ona. We, utashona hii nguo.
Tapaka matope.
Ngoja. We, mzee, nikulime.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ah, tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Nikulime.
Ah,
Msinikanyage mimi.
Hii ndio
tulieni, tulieni kwanza. Tuko hapa kutafuta mtoto.
huyu mzee nitamlima huyu. Simuokoe hii mzee.
Tuko hapa kutafuta mtoto kwanza.
Eh?
Tuko hapa kutafuta mzee mtoto kwanza.
Na sasa hii amerukwa wazimu.
Patie mtoto wangu.
Tuketi kwanza.
Unataka kwenda hospitali tena?
Tuketi.
Nipatie mtoto wangu.
Utaenda mahali ulikuwa.
Nipatie mtoto wangu. Ngo mwana.
Mwana ngo nje ngoko bialero mwana.
Ngo mwana one
Wewe nitakuko. Unajua
Bwana
mwareta nete
nikikugonga hii.
Nyaito.
nande noyo otagete.
Orori.
Kidogo kidogo tu
Motigere oyo.
Orori.
niulize hii swali, eh?
Oyo.
Ati mimi nataka
Oyo.
Wewe ongea Kiswahili, wacha kuongea
mama yake tena.
Oyo, oyo.
Kikisii hapa.
Oyo.
Ya?
Atonipatie mama yake.
Oyo, oyo.
Wewe wacha za wewe
Huyu mzee ameruka kichwa.
Eh?
Aende hospitali.
unaongea nini?
Stano, ile kitu.
Oyo, oyo. Nero otagete nande.
Ongea Kiswahili wewe.
Nataka uniambie vile
Sini Mkisii, niongee Kiswahili ya
Na mimi
umeniita.
nini?
sisikii hiyo Kisii yenu, si ongea Kiswahili.
Ninatafuta mtoto.
Nataka kujua.
Ai.
Na mlimtoa kwa nyumba.
Jana wacha
Sasa kuniambia niongee
Mtoto mgani huyu unajua
mzee
Kiswahili.
kitu?
tegererango tebie bintu okunya gukwana ga mune barimo. Onye omutu gosarekire gachioge uirunya gitari.
Nkare nganda karamu. Omwana otandetereti.
Aya narorire ng'a
Nachiete abe yao otagontebi ng'a nachiete abe.
nkorangeri gore egento eke.
Otagontebi ng'onye nachiete abe ntige.
Aya kwabeire ekeni.
Imuigwe mkwambata inyu.
Nomaete ekeni.
Ekeni, ekeni obokima.
We, mwambata.
Obokima ekenia.
We, ni nini mnaongea? Si muongee Kiswahili.
Kamuzee ka
Ongeeni Kiswahili.
omundu wanduka.
Juu sasa ukiongea Kisii, we Kisii na mimi Kikamba tutasikizana.
Uni wanduka.
Ai.
Aikala mundu wanduka.
Bwana Nyaito, sababu za mtoto kunyolewa pale kwa Kisii zinakuanga ni zipi?
Mimi kunyoa Hiyo hata iliisha.
Za kunyoa mtoto mara ya kwanza.
Hii ilikuwa ya zamani na ndio
Haijaisha.
Sababu zake zilikuwa ni nini?
Haijaisha.
naona huyu mzee bado anafuata.
Ndio sababu mnakaa hapa mpaka mnagoroka.
Unaona?
Unaona?
Mnagoroka kila kitu.
Ndiye anafuata.
Umesema mila ziliisha na kanisa. Mbona saa hii unasema hazijaisha? Wewe wacha wazimu wewe. Ongea kitu kweli. Kama umegonjeka akili useme.
Mimi mila iliisha kitambo.
Mbona umesema ziliisha?
Unajua Matare?
Mila iliisha kitambo.
Ai.
Unajua Matare wewe?
Na hiyo mila
Nitakupeleka.
Unajua Matare hapa ni Nairobi.
Ah.
Unajua Matare? Unajua Matare upeleke wazimu huko.
Ah, uniachilie.
huyu mzee ameruka kichwa.
Unajua Matare? Unajua Matare?
Stano mulilete huyu mzee hapa,
Sasa naanza kulia hapa na mtoto
Mzee.
atahangaika, atakufa bure huyu.
umepoteza.
Usinishikashika hivyo unataka kunishikashika. Nimekuambia kama akili
Unakuwa Matare, unajua Matare. Huyu ananiita kwa simu. Wewe unaniita kwa simu.
Wacha nisonge mbali kidogo, mimi sitaki anisumbue.
Tutakaa na wewe ache kama unaniita Matare.
Unajua unaongea vitu hazieleweki.
Unaniita wazimu.
Sasa leo hii unasema, si wewe umesema, wewe si umesema mila ziliisha na kanisa.
Unajua Matare usiku huko. Wewe.
Mbona sasa hii unaambia Nyaito ziko?
Wani ni wazimu?
Wewe ujielewi?
Wani ni wazimu hii?
Wewe na yeye ni nani wazimu?
Ate nafaa nguo nyeupe.
Ai.
Chafu.
Kwani ni mimi wazimu?
Mimi sijui, ndio mimi nataka
Kwenda huko.
Wacha nikuwe wazimu lakini uwe wazimu wa mtoto wangu.
kujua.
Nimuone.
Mtalimana peke yenu. Mimi siko.
Nataka mtoto wangu.
Bwana Nyaito,
Siwapembelezi leo.
Wewe uliza Nyaito mtoto.
ulikuwa unanieleza sababu za kunyoa mtoto.
Niambia.
Siwapembelezi leo.
Hiyo maneno ya kunyoa mtoto iliisha. Sababu siwezi kufunga safari hapa.
Si umwambie ni nani ananyoa mtoto.
Nani?
Si umwambie mtoto akisaliwa.
Bado nafanya hiyo kimila mzee, umepotea. Na wewe ni mtu ya kanisa kweli?
Tunafaa nguo pasta na uchafu chafu mingi kwa kichwa ndio uko nayo.
Siungojee huyu mtoto unasema asaliwe unyoe. We kama ni hivyo eh?
Wacha tusikie kwanza sababu zilikuwa ni zipi? Sababu za kunyoa mtoto zilikuwa ni zipi?
Hiyo walisema mambo ya kitamaduni imeisha. Saa hii hata ukiona masomo ya saa hii, ile sira nini walikuwa wanasoma ya zamani imeisha. Saa hii ni mpya. Kwa nini? Mtoto ajue vile anaweza pika ugali. Mambo ya kunyoa iliisha. Hata kwenda chandoni. Mtoto msichana anaendaga mzee siku hizi, hata umepotea. Fanya hivi, boma yako iangalie vizuri na wacha kuhangaisha mtoto wako. Kama ako na mimba, sikiza.
Ako wapi? Nipee nimwache kumwangaisha. Hata umekuja vizuri.
Sasa huyu mzee, si umwambie anyamaze, nimwambie.
Nipee mtoto niache kumwangaisha, nipee.
Nani anakupea nani yako naye?
Si ni wewe na huyu.
Ulimuona wapi? Ulimuona?
Wewe uliza Nyaito sio mimi.
Ulimuona?
Ai. Wewe.
Sasa mlinileta hapa kunirusarusa,
Ulimuona kwangu?
Uliza Nyaito ndiye ako na mtoto, mimi si mimi na sijui.
niliwaleta hapa kunirusarusa hivi. Ongea na yeye, simama, ongea na yeye, simama.
Alikuwa na mama yake jana.
Simama juu, ongea na yeye.
Jana alikuwa na mama yake, hata walikuwa na hiyo box.
Simama.
Mahali walienda mimi sijui.
Simama, simama, ongea na yeye.
Sijui.
Kwani unajisika hivi? Nani anakufa hapa?
Wanakuja kuniweka kwa nini kwa makamera huko ati niko na yeye.
Toa hii mkono.
Na nyinyi ndio mko na yeye.
Simama, ongea na yeye. Si simama, ongea na yeye.
Mzee.
Si alitoka kwa nyumba yenu?
Si wewe unasema unataka mtoto.
Yeah.
Uliza Nyaito atakwambia mtoto mahali yako.
Mzee, mtoto alitoka kwa nyumba yenu ndiye alipotea ama alikuwa nje ama alikuwa wapi?
Mimi usiniulize.
Mama yake alimpata wapi akitembea na yeye na sanduku?
Si kwangu.
Na sasa kama alitoka kwako, wewe ulikuwa wapi mtoto akitoka?
Kwani nakaa kwa nyumba kuchunga mtoto ni kuku ama ni ng'ombe?
Oh, ulienda kurukaruka huko.
Kwani hata siwezi kwenda kupalilia chai?
Wewe fanya hivi. Chunga boma yako vizuri mzee.
Wewe ndio nataka, mimi nataka kukuajiri security ya kuchunga boma yangu.
Naona umepotea.
Kama unaona sichungi boma, mimi nataka nikuandike ukuwe mchungaji wa boma yangu.
Nani? Nani? Mzee, wacha nikuambie. Mimi ni mtu wako na pesa na niko na kazi kubwa sana kwa kanisa.
Kwani unaona inapomoka?
Kwa kanisa. Ni ile kanisa yangu nataka kuja kuingia huko ate.
Wewe utakuwa mchungaji wa boma yangu kwanza.
Wewe akuwe mchungaji urudi mnigeuzie mseme mimi ndio
Hebu sikia. Sikia.
Sasa nasema nini?
nimekuwa amekuwa mzee wangu.
Ananiambia ati nichunge.
Wewe kama utaweza
Ananiambia nini?
Hapo unasema
kuchunga wewe mwenyewe,
Ananiambia nini?
tena unipatie bibi yako hata huna
wewe achana nayo.
Kwani unageuka mimi?
adabu.
Juu unaweza mlete hapo mseme mimi ndio niko na yeye tena. We.
Leta mtoto.
Hebu sikia. Na huyu mzee
Ah, we niache mimi.
Leta mtoto.
wako Mama Kate, mzee wako ameruka kichwa.
Takangi kunirukarukia hapa. Hii sio mpira ya kupigwa hivi, kupigwa hivi, kupigwa hivi.
Unaona? Ile kanisa yangu tunaendesha na pastor ndiye anataka kuja kutunyang'anya huyu.
Huyu akiongea, huyu ananirukia, huyu ananirukia mimi ni nani?
Na kwanza umekula mali ya Matthew mali mingi sana.
Mimi
Sio mtoto alikuwa anakulisha wakati saa hii ndio unaruka ruka, saa zile ulikuwa unamfuruga akatoka.
nani?
Na ile nyumba alikuwa amejenga na huyu bibi.
Akikuja hapa atasema hiyo nasema.
Si alikuwa amejenga nyumba na bibi huyu yako mdogo.
Wacha kuweka maneno kwa kichwa vile mnafanya na hiyo kwanza sitaki unitajie Matthew hapa.
Wewe hukuwa. Huyu mzee alikuwa amejengewa nyumba nini akiwa na yule bibi mdogo.
Matthew hiyo mnapiga ate ni kanisa, ate ni kanisa, ni kanisa, ni kanisa.
Unaona? Huyu mtoto alikuwa anamlisha vizuri, saa hii vile amekuona ndiye amegeuka. Sasa anataka kujifanya na bado anaendelea na ule mdogo.
Najua una juu sasa Keti alisema mimba ni yako. Naye Matthew ndio huyo tusha.